Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kufuatilia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tukiendelea kuitengeneza nyikani njia ya Bwana na tukiyanyoosha mapito yake. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ningependa kumshukuru Mungu kwa kutupa tena siku nyingine na mwezi mwingine mpya wa mwisho wa mwaka 2023. Na ningependa kualika uwepo wa Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi katika muongozo wote mzima wa ujumbe ambao Bwana ametaka niuwakilishe siku ya leo kwa habari ya tukio zima lililotokea Hanang' Manyara. Ni lugha ya ishara ya kizazi hichi kama Yona alivyomezwa. Hivyo tukio la maafa lililotokea Hanang' Manyara ni lugha ya ishara ya kizazi hichi kama Yona alivyomezwa. Napojaribu kuyaongea haya, ndugu mtazamaji, nayaongea haya katika masikitiko makubwa na simanzi moyoni. Watumishi wengi, manabii wengi, naongelea wa kweli, waliosimamishwa katika hizi siku za mwisho. Acha wale waliokuwepo na majina yao yamejaa kwenye vichwa vyenu, wale ambao Mungu amefanya uamsho, maana anasema litatokea chipukizi katika shina la Yese, na akasema basi mtakapoona tawi lake limeshachipuka, basi mjue wakati wa mavuno ni karibu. Kwa hiyo leo ataona watumishi wa Mungu wengi wapya ambao hamjawahi kuwaona katika siku nyingine zote wakihubiri, lakini Mungu anawainua watoto wachanga ili kuwaibisha wenye nguvu. Lakini watumishi hao wachanga au wengine hata ni wadogo, wengine wa umri, vyovyote vile unavyoona ndugu mtazamaji, wa umri mdogo, wanawake kwa wanaume kwa watoto, wanajaribu kusisitiza sana kwa habari ya toba. Na ili pia mimi kupitia mtandao huu nimejaribu kusisitiza sana kwa habari ya toba ileta ondoleo la dhambi, na nikaweza kupaza sauti kupitia mtandao wa kijamii, na Mungu akinipa nguvu ya kuweza kutembea katika maeneo na maeneo nchini Tanzania, masokoni tukitembea, na sio mimi tu, wengi sasa hivi watumishi wa Mungu naongelea wa kweli, wakipita na kusisitiza kwa habari ya toba. Naongelea wale ambao wanahubiri kwa habari ya maovu na dhambi, ili wanadamu wapate kutubu. Sasa hivi Mungu amewainua wengi na ambao hawana majina yote wala hawana umaarufu wowote, kwa maana ni watu walioinuliwa na Bwana kwa hizi siku za mwisho. Ni wangapi wamepita katika maeneo mbalimbali wakisema na ninyi wa Tanzania kwa habari ya kuzaa matunda yapasayo toba, kwa maana yapo mabaya yaliyokusudiwa katika nchi ya Tanzania. Watu tumepaza sauti tukisema taifa kama taifa, tubuni. Yapo mabaya ambayo Mungu amekusudia yaipate Afrika, yaipate Tanzania. Wengi waliwacheka na kuwadhihaki watumishi hao wa kweli, manabii hao wa kweli, wakawadhihaki. Yamkini na wengine walidiriki kusema basi hayo mnaoyasema yanakuja na yaje sasa, ili tupate kuyaona.
Hivyo nataka kuelezea hivi. Mungu sasa ameona watumishi wake wengi wamezungumza kwa vinywa kwa habari ya Tanzania, japo mimi nimepewa kuongea tu kwa ulimwengu, lakini nimeweza pia kuongelea kwa habari ya nchi yangu Tanzania. Miezi kadhaa imepita, nilitoa maelekezo kwamba Tanzania, taifa la Tanzania, yatupasa tutubu, kwa maana Mungu amekusudia kuleta mabaya na wala sio mema. Wengine wanadhihaki, wengine wanapinga, lakini leo tunaona tukio lililotokea Hanang Manyara. Kwa hiyo Mungu amechoka sasa kuongea kupitia vinywa vya manabii wake. Ameamua sasa kutumia lugha ya ishara. Mungu ametoka kwenye kuongea sasa kupitia vinywa vya watumishi wake au manabii ambao umewasikia wamepita hapa kwenye mitandao, umesikia, ama kupitia eneo la stendi, masokoni, mmewasikia wakihubiri kwa habari ya toba na rehema. Hamjataka kuelewa wala hamjataka kusikia, maana ni kizazi kinachotaka ishara. Basi Mungu ameongea kwa lugha ya ishara hapo Hanang Manyara nchini Tanzania na maeneo mengine, hata kama ni Afrika huko Kenya ama Uganda. Lakini leo ninagongomezea msumari zaidi wa moto wa neno la Mungu hapa nchini Tanzania. Mmepata neema kuliko mataifa mengine yote kujua hata kile ambacho Mungu ametaka kukusudia kukileta, kutaka kujua kwamba hizi ni siku za mwisho na mnahubiriwa. Yapo mataifa wako gizani, hawajui majira haya ni majira gani. Tunatembea tumevalia mavazi ya magunia, mnatuona vichaa. Tunatembea tunavalia mavazi ya magunia, tunasema ni wakati wa maombolezo, ni wakati wa toba, ni wakati wa wafalme wa nchi kama Tanzania kuyavua mavazi yao ya kifalme na kuvaa magunia na kumwomba Mungu ili agairi. Lakini tumejaribu kupaza sauti sana na kusema jamani, tazameni yale yaliyotokea Ulaya, yale yanayotokea nchi kama South Africa, maporomoko, yale yanayotokea nchi za ugaibuni, mambo yanayotokea katika nchi za Marekani, mambo yanayotokea huko Pakistani na maeneo mengine, mafuriko. Si kwamba wao ni waovu kuliko ninyi wa Tanzania. Nimejaribu kusema ili hata yule ambaye ameniona mahali popote kwenye mtandao huu nimevalia hili gunia, na yoyote aliyeniona katika masoko, yoyote aliyeniona mahali popote, naongea pia mpaka na wakazi wa Monduli, Arusha, ambao tumepita pia huko tukiwahubiria kwa habari ya yale Mungu aliyokusudia kuyaleta. Na tukasema ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30, zama zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa anahimiza kila taifa, kila kabila wapate kutubu. Tumeeleza sana hayo. Leo tumefikia hatua za kuona kwamba maneno ya watumishi wa Mungu wanaosema mnataka mpaka yatimie, ama mnataka mpaka muone ishara. Kizazi cha zinaa, kizazi kinachohitaji ishara. Hakuna ishara nyingine mtakayoiona kama hiyo Hanang Manyara mlioiona, kama vile Yona alivyomezwa katika tumbo la samaki nyangumi. Na ndicho kilichotokea katika mkoa huu wa Manyara, katika maeneo hayo yaliyokabiliana na hilo tope na mawe makubwa na miti. Hiyo ni sauti ya Mungu, anajaribu kuongea na ninyi kwa ishara, maanake mlikuwa mnataka ishara. Wakisema watumishi wa Mungu, tunaona yanaokuja ni mabaya.
Kwa sababu mlikuwa mnataka na ninyi muyaone. Sasa Mungu amewaonyesha kwa ishara. Na kama hamtaki kuendelea kutubu, ataendelea kuwaonyesha mengi kwa ishara. Kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria ya neno la Mungu kinavyotujuza na kinavyoelezea hivi katika kitabu cha Luka 11:29 inasema, na makutano walipokuwa wamekusanyika, alianza kusema, kizazi hichi ni kizazi kibaya. Kizazi hichi ni kizazi kibaya, kizazi ambacho hakiwezi kutubu kwa sauti na kwa kauli ya Mungu kupitia vinywa vya watumishi wake au manabii au wainjilisti. Mnataka mpaka muone ishara. Sasa lugha ya ishara imetokea Manyara, mkoa wa Manyara nchini Tanzania. Mmeiona ishara, maana mlitaka lugha ya ishara. Alitumia kinywa kusema na ninyi hamjataka kuelewa. Sasa ametumia lugha ya ishara kwa kizazi hichi kibaya. Tena asema ni kizazi kibaya kinatafuta ishara. Kwa hiyo mlikuwa mnatafuta ishara, sasa ishara mmeiona. Hiyo ni lugha ya ishara kwamba Mungu amekusudia mabaya na wala sio mema, kwa sababu alipopaza sauti tena akasema, pazeni sauti msinyamaze, muhubirieni Yakobo kosa yake, wahubirieni dhambi zao ili wapate kutubu. Mnahubiriwa tubuni, hamtaki kutubu. Mnahubiriwa tokeni katika mambo ya dunia, anasa, mipira, ubize wa mambo ya anasa za dunia, hamtaki kusikia. Sasa ameongelea kwa ishara, hata ule ubize wa biashara zenu sasa umesimama. Nini kinaendelea kwa habari ya nyumba zilizosombwa? Mmekataa kutenga muda wa maombolezo, kulia na kuomboleza kwa kumwomba Mungu msamaha, kwa kumwambia Mungu tunaomba ugairi. Sasa hivi mnawaombolezea waliokufa. Tunapovaa mavazi yetu kuwaeleza kwamba liko jambo baya linataka kutokea, mtaomboleza. Tunapita tukiwaeleza, jamani, sisi ni ishara kwenu. Kama tulivyovaa mavazi haya, tambueni ya kwamba tunaona yanayokuja sio mema. Tena napita nikieleza kwamba jifunzeni kwa habari ya yule aliyefanikiwa. Wengi wanajifunza kwa tajiri aliyefanikiwa. Tunajaribu kuwaelezea, basi jifunzeni kwa yule anayeona mbali, kwa watumishi wa Mungu waliopewa macho ya kuona. Tukaambia, mnapoona amani amani, ndipo uharibifu ujapo kwa ghafla. Muonapo amani amani, ndipo uharibifu ujapo kwa ghafla. Kwa maana hakuna amani kwa walio wabaya, asema Bwana. Hakuna amani kwa walio wabaya. Leo mna amani gani wa Tanzania? Siongelei tu Manyara, mna amani gani? Maana nikipita nawaelezea kwamba ukimwona mwenzako ananyolewa, wanapitia vita, wanapitia njaa, mafuriko na adha za kila namna, basi za kwako tia maji. Sasa hivi ni msiba wa kitaifa, lakini mngekuwa mmesikia sauti ya Mungu kupitia watumishi wake, hayo yote yasingetokea. Kwa mmetaka muone lugha ya ishara, na ndio maana Luka 11 mstari wa 29 unasema ni kizazi kibaya kinatafuta ishara. Na hapa anasema hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Unafikiri Yona alipewa ishara gani? Yona alipokuwa pia ni mkaidi, anaambiwa nenda Ninawi, yeye anaamua kwenda Tarshishi. Unaambiwa tubu, muabudu Mungu aliye hai, unaamuru kuabudu miungu, unaamuru kuabudu mizimu, unaamuru kuwa bize na mipira, mnaamua kuwa bize na Yanga, mnaamua kuwa bize na Simba, mnaamua kuwa bize na biashara zenu. Tubuni ili ufalme wa Mungu umekaribia. Hamtaki kusikia. Yona akamezwa. Kwa leo Mungu ameongea kwa ishara ya hilo tope iliyotokea mlima Hanang, kwa ishara ya watu waliomezwa. Kwa hiyo hapo hamjaelewa bado ni lugha ya Mungu.
Tena tafakari kwamba Mungu anawaeleza kwamba kusanyikeni, ameacha kanisa. Na nukuu maneno ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, amesema nyumba zote zilizokuwa pembezoni zimesombwa, kanisa limebaki katikati. Hii ni ishara kwamba kilichobaki mkaombe, mkaombe. Wakati wa Mungu anapozungumza kwa lugha ya ishara kwamba ni wakati wa kumkimbilia yeye, ni wakati wa kuingia katika nyumba hiyo ya ibada mnayoiona imebaki hapo Manyara, mkalie na kuomboleza ninyi mliosalia, na msijione nyie mliosalia ni wema sana kuliko wale 69 ambao bado wengine hawajatajwa, mkajiona kwamba wao ndio waovu kuliko ninyi, bali wema wa Mungu umewavuta kwake ili na ninyi mtubu. Msipotubu mtaangamia. Kwa Tanzania mnaona wamepatwa tu wa Manyara, jipangeni sawa sawa. Hamtaki kutubu, hakika na ninyi mtanyolewa. Kwa tunapozungumza kwamba toba kwa ajili ya taifa, tunamaanisha mikoa yote iingie katika toba, kwa maana wakati ule Ninawi, kwa mujibu wa kitabu hichi cha Luka 11 mstari wa 32, watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hichi, ikiwemo na Tanzania hii, wakiwemo na watu wa mikoa mingine na mataifa mengine duniani, nao wataihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Walitubu kwa mahubiri ya Yona. Leo ni mahubiri mangapi yamepita kwenye mtandao wa kijamii? Watumishi wa Mungu walioinuliwa na Mungu kwa siku hizi za mwisho wakiwaambia mtubu, mabaya yanakuja, na mkawabeza na mkasema hata mioyoni mwenu na yaje. Manake Watanzania wengi ni mpaka waone, wakishaona taarifa zimetoka za habari, watabiri wa hali ya hewa ndio mnawaamini. Basi mkianza kuona mvua ndo zinakuja kwa ishara zile, ndo mnaanza kutengeneza makalvati, mnaanza kutengeneza mitaro. Na nilijaribu kueleza hizo nguvu mnazotoa kwa ajili ya kutengeneza makalvati na makalvati na kutengeneza mito, yani hamwezi kumpiga Mungu chenga. Mlichotakiwa huo, hizo nguvu mlizokuwa mnazitoa, nilielezea. Hata kama sikueleza kwenye huu mtandao, napita masokoni, mimi sihubiri tu kwenye mtandao, napita kwenye mitaa, kwenye wilaya, tarafa, vitongoji, najaribu kuwaelezea hiyo nguvu mnaokuwa mnaitoa kwa ajili ya kuandaa kupokea hizo mvua za El Nino. Aheri nguvu hizo mngetoa katika toba na rehema, mkatubu na mkumwomba Mungu msamaha, kwa maana Mungu hakimbiwi. Mungu hakimbiwi. Yamkini leo mmekimbia kama hapo na Hanang', mmekimbia mkisema labda ni mafuriko, mvua kubwa itanyesha, itapita kwenye mitaro. Leo imepita nini? Imepita tope. Tena mnanukuu maneno ya mkuu wenu wa mkoa huu wa Manyara, kasema mvua ilikuwa sio nyingi. Kwa Mungu hakimbiwi. Ndio maana nilitoka kueleza kwamba hakika hasira ya Bwana imewaka, na ni nani awezaye kusimama mbele ya hasira ya mwanakondoo? Maana hasira yake imekuja. Kwa hiyo Mungu ana sura nyingi, manake yeye ni vyote katika vyote. Mbingu na nchi zimejawa na yeye. Mwajuaje kwamba amewatembelea kwa namna hiyo? Tena akasema siku na saa msiodhani mwana wa Adamu atakuja. Unajua atakuja kwa namna gani? Alimtokea Musa kama kichaka kinachowaka, na akamwambia vua viatu vyako, maana nchi unayoikanyaga ni takatifu. Leo amewatokea kwa njia gani? Kwa sura gani? Ya tope lililoambatana na mawe makubwa. Hiyo ni hasira ya mwanakondoo. Sasa bado mbele huku dhiki kuu inayokuja, tunajaribu kueleza tubuni, tena mtubu katika Hali ya kuvaa magunia, hili sio fashion wala kiki. Nilitoka kuelezea kitabu cha Yeremia 4:8 nasemaje? Kwa sababu hiyo vaeni mavazi ya magunia, enyi wa Tanzania na nyinyi watumishi wa Mungu mnaowaongoza watu toba na rehema. Hamwezi mkawa mnaongoza watu toba na rehema huku mmevalia suti, hamjaonyesha uhalisia wa kile ambacho mmejulishwa na Mungu kwa habari ya toba. Vueni mavazi. Hata mfalme huyu wa Ninawi alirarua mavazi yake ya kifalme, alirarua, na upate kujua kwamba alirarua mavazi yake na akaketi katika majivu. Na ndivyo inawapasa Watanzania. Mnataka usalama, mnataka Watanzania, wananchi wenu, viongozi, mnataka wawe salama. Tekelezeni hili katika kitabu cha Yona. Wachungaji, mnataka waumini wenu nao wakae salama, tekelezeni haya katika Yona 3 mstari wa 5. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu kwa kupitia mahubiri ya nani? Ya Yona. Tumehubiri sana, na sio mimi tu. Watumishi wa Mungu wamehubiri, wengine wako Mwanza, wengine wako wapi, mmewabeza. Sasa Mungu ameongea kwa lugha ya ishara ya hilo tope iliyotokea Hanang Manyara. Sasa basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga. Watu wametangaza kwamba fungeni tuombe. Wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Halafu wakati huo walipokuwa wamejifunga mavazi ya magunia tangu aliye mdogo. Sisi ukifika kwenye huduma yetu ambao tunafanya huduma sisi hapa Dar es Salaam, na hatufanyi ndani, tunafanya mpaka nje, tunahudumia watu tukiwaambia tubuni, mitaani, masokoni, stendi, kila mahali Mungu anapotuagiza tufike tunakwenda. Tunawaambia watu tubuni huku mkiwa mmevaa mavazi ya magunia, mkalie na kuomboleza. Kwa ukifika kwenye huduma yetu, kuanzia mkubwa hadi mdogo, tumevaa mavazi ya magunia. Hauwezi jua ni kitu gani Mungu angeweza kukitoa, angekiachilia kikubwa zaidi ya hicho mnaotufuatilia na mnaotusikia. Kwa wewe uliyebaki salama, tambua basi kuna baadhi ya Watanzania wametii sauti ya Mungu, wamevalia magunia huku wakilia na kuomboleza. Lakini kwa kuwa wengine baadhi yao ni wakaidi, Mungu ameongea lugha ya ishara kwa habari ya mkoa huo wa Manyara katika mlima Hanang, ilo tope, hiyo mfano wa volcano ya tope iliyotokea, kujua kwamba hakika Mungu haadhibu tu mataifa ya Ulaya, na huku nako amekuja. Sasa utaona Yohana 3:6 inasemaje? Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi. Wakati tunapohubiri masokoni, tunahubiri kwenye mitandao hii, hatufikiri kwamba habari hizi hazijamfikia Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Amechukua hatua gani mpaka sasa? Tumepaza sana sauti maeneo mengi, tumepaza mpaka Mungu ametutuma hadi Dar es Salaam. Tunapaza sauti kwenye mitandao ya kijamii, tunapaza sauti, lakini hawataki kusikia. Tena sema habari ikamfikia mfalme wa Ninawi. Habari imekufikia, na hata kama haijakufikia ikufikie kama ilivyokufikia kwa habari ya Hanang, ili ujue kama kiongozi wa taifa la Tanzania Samia Suluhu Hassan, kama kiongozi wa Tanzania una wajibu wa kuhakikisha kuwaambia Watanzania wakae katika toba na rehema. Hayo mnaoyaona sio mwisho, kuna jambo linalotokea kubwa, mna sababu ya kukaa kwenye magoti. Sasa habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake. Huyu mfalme akatoka kwenye kiti. Leo sasa hivi marais wa nchi nyingi za Afrika wametangaziwa hata habari ya El Nino, na tumejaribu kupita kwenye mtandao. Hata juzi nimetoka kutoa utabiri kwa habari ya mvua ile El Nino. Kuna mkono wa Mungu nyuma yake wa adhabu. Mnapotegemea mazao shambani, mnapotegemea mahindi, nikaambia yataharibiwa. Leo tunaona hapo Hanang Manyara, tope hilo kuondoa na chakula kilichokuwa mashambani. Yanaanza kutimia. Ukitaka ingia kwenye mtandao wa YouTube utapata kuona kwamba nilichokielezea kwa habari ya watu wanaotegemea mazao mwaka 2023 kwenda 24, lakini wataambulia mabua makavu. Watajikuta wanapata adha ya mvua nyingi kuharibu mazao. Hilo nimeshalielezea sana. Sasa mpaka sasa tunaona huyu mfalme wa Ninawi akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Watu bado wanaketi kwenye nyumba zao za starehe. Watu bado wanaendelea kuketi baa. Watu wanaendelea kuketi hata Ikulu. Wakati tunaona maafa makubwa yanayoikabili Tanzania na Afrika kwa ujumla. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika miji ya Ninawi. Huyu mfalme alipiga mbiu. Na vile vile naongea na mfalme rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Kenya pia yapo matukio yanayotokea. Tangazia wa Kenya waingie katika toba. Wamevaa mavazi ya magunia, uvue mavazi yao ya kifalme. Nawe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya, rais wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuwaasa wa Tanzania na wewe wa Kenya waase wa Kenya. Maana nimeona pia kutokea kwa mafuriko makubwa Kenya, na ikiambatana pia na mioto, baadhi ya maeneo mengine kuwaka moto Kenya. Una sababu ya kuingia kwenye magoti ili Mungu agairi atakacho azimu kukiachilia katika nchi yako Kenya. Naye akapiga mbiu sasa mfalme huyu wa Ninawi akatangaza habari katika mji wote wa Ninawi. Kwa itokee marais mtangaze habari katika nchi zenu kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo wasile, wala wasinywe maji, bali na wafunikwe kwa nguo za magunia. Mwanadamu, usituone tumevaa gunia ili ukafikiri tumevalia fashion. Tulipoongelea na Watanzania na tukaongea pia kuhusiana pita mitaani, nasema na rais ya kupasa uvue mavazi hayo ya kifalme, mavazi hayo ya kiraisi, uvae mavazi ya kigunia, ulie na kuomboleza. Tumezungumza sana. Kwa kuwa mmenyamaza, basi tunajaribu hata sisi wenyewe tuliozungumziwa na Mungu tutembee katika mavazi haya. Bali na wafunikwe nguo za magunia mwanadamu na mnyama pia, na wamlilie Mungu kwa nguvu, tena mlilie Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke. Kugeuka maana kuacha dhambi, kuacha maovu. Na hakuna kitu kingine Mungu anachochukizwa kama siku ya ibada, siku ya Bwana. Watu wanajikuta ndio wako kwenye mipira, wako kwenye mipira, kwenye viwanja vya mipira siku ya ibada. Utasikia ipo siku ya Nyerere Day, watu wanakuwa hata kazini hawaendi, wametulia. Lakini unasikia siku ya Bwana watu hawajatulia katika nyumba ya Bwana kusikia Mungu anasema nini. Mko busy. Na anasema wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu aache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Na ni nani ajuaye kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Nani ajuaye kwamba Mungu atagairi hata hii mvua ya El Nino tunaoambiwa itatokea, na tumesema ni nyuma hapo ni mkono wa hasira ya Mungu inaowaka. Wengi watapoteza maisha, miundombinu itaharibiwa, nyumba nyingi zitazuliwa, mazao shambani yataharibika. Je, tutakapoamua kutubu na Mungu akaona kweli Watanzania wamesikia sauti ya watumishi wake au manabii, na hasa wengine tuliovalia mavazi ya magunia, nao wakakati katika magunia na majivu wakilia na kuomboleza, Mungu anashindwa kugairi? Wakati mnasema ngoja tutengeneze, wengine wakilalamika kwamba hamkusimama kutengeneza miundombinu, mmejenga kwenye vyanzo vya maji. Miaka yote ulikuwa hamkai kwenye vyanzo vya maji, lakini leo kwa nini inavuka mipaka? Basi tambua upo mkono wa Mungu. Na huku ninapoenda kuhitimisha, nahitimisha kwa mujibu wa kitabu hichi cha Mathayo 12 na ule mstari wa 38. 38 inasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Yona alipata ishara gani? Alimezwa. Kwa hiyo tunaona leo nchi ya Tanzania katika mkoa wa Manyara, katika vijiji hivyo vya na milima yake hiyo ya Hanang, mmepata ishara gani? Lugha ya ishara ya Mungu aliyozungumza na ninyi ni tope na mawe na watu waliokufa, ili kuwathibitishia kwamba vazi hili nililovaa limebeba ujumbe kwamba wengi watakuwepo katika hali ya majonzi, masikitiko, simanzi na vilio. Na nikaweza kuelezea kwamba ni wakati wa maombolezo na vilio na ole, kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli 2 mstari wa 2:9 mpaka mstari wa 10. Bwana akalikunjua ili neno, ili gombo mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nyuma, kuweko kwa maombolezo na vilio na ole. Leo imekabili maombolezo na vilio. Na nilivaa vazi hili nikaweza kuwaelezea watu na naendelea kuwaelezea. Limebeba utabiri na uhalisia wa mwanadamu yoyote asiyesikia sauti ya Mungu, maana hasira ya mwanakondoo imeshawaka. Ni nani awezaye kusimama mbele ya hasira yake? Kuna mtu aliweza kusimama katika hilo tope lilipokuwa likishuka? Na hata wale waliokuwa hawana taarifa waliweza kusimama ama liliwaangusha, na wengine wamepoteza maisha. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, tubuni enyi wa Tanzania, kwa maana hasira kali ya Bwana bado haijawaacha. Amina.